Oh, tunapaza sauti tena mbele za Bwana. Come on. Oh, kukuabudu, yeah. Wewe, wewe Yesu, kukuabudu wewe Bwana. Oh, peke yako wewe Yesu. One more time. Oh, kukuabudu wewe, kwa kuamini wewe Yesu. Oh, mataifa yote. Oh, yeah. Hey. Bwana Yesu, mataifa yote. Oh, oh. Kwa mara ya mwisho tunapaza sauti mbele za Bwana. One more time. Come on. Oh, kukuabudu, yeah. Hey. Wewe Yesu, peke yako Yesu, kukuabudu, yeah. Wewe Yesu, oh, mataifa yote kukuabudu wewe, wewe Bwana, kwa sababu unastahili Bwana. Wewe mataifa yote, yeah.
Wewe uliye mtakatifu, Baba wa wote wenye mwili wanaolicha jina lako, tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kulisifu, kuliadhimisha, kulitukuza, ili Baba upate kuponya na kutunyoshea mapito yetu na kututakasa uovu wetu na hata yale ambayo adui aliyakusudia kuweza kuyatoesha, kwa kuwa sisi ni watoto wako. Tumekuja tena kuja kukusihi, kukubembeleza ili usikie tukiwa mahali hapa, maana jina lako linatajwa mahali hapa na unasikia ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha enzi, ili kuwapa wahitaji majibu yao na wale waliokuwa na maswali ili waweze kutatuliwa matatizo yao. Baba, nakushukuru kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa na utukufu wako umelijaza hema, na unaenda kusema na mioyo ya watoto wako waliopita katika magumu, Bwana ukayarahisishe, na walio na mazito Bwana ukayafanye kuwa mepesi, walio na kesi mbalimbali huko mitaani, kwenye mabaraza, kwenye mahakama, kwenye polisi, yote Bwana ukayanyamazishe, na wale waliokuwa wanawacheka vinywa vyao vifumbwe, kwa kuwa Mungu ni mkuu tunayekuabudu na kutukuza, utendaye mambo makubwa sana kuliko tunavyoomba, kuliko tunavyowaza. Na sasa tuhudumie Baba kupitia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Sisi watoto wako tulio dhaifu, tunapitia mambo mengi, tuna mambo mengi ambayo tunayafanya ambayo pengine hayakupendezi, lakini Bwana, ninaomba msamaha na rehema kwa ajili yetu na kwa ajili ya kanisa lako, ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Mwambie jirani yako Mungu hazoeleki. Mwambie jirani yako kwamba Mungu hazoeleki. Na wala Mungu yeye hana mbinu, hana mikakati, hapana. Haleluya. Lile alilolisema na lile aliloliahidi anaenda kulitimiza. Na hakuna masharti kwamba ili Mungu akusikie lazima ufanye hivi na hivi. Amen. Basi mwambie jirani yako tena, Mungu hazoeleki. Kwa nini Mungu hazoeleki? Kwa sababu yeye ni mkubwa sana, ni mkuu sana. Kwa nini yeye ni mkubwa sana? Kwa sababu yeye ndiye aliumba vitu vyote hivi tunavyoviona na vile tusivyoviona. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumuhimidi, kumtukuza, kumbariki, kwa kuwa yeye ni Mungu asiyezoeleka. Sema Mungu hazoeleki. Kuna watu ambao wanamzoea Mungu kiasi ambacho unasikia mpaka kichefuchefu. Wengine wanamuita mzee wa siku, wengine wanasema mzee ali mwenye mvi, wengine wanasema wao ni wakuu sana kuliko Mungu. Wanamzoea Mungu. Na Mungu hana kanuni na mbinu na wala hana mikakati wala masharti. Kwa hivyo kama umekuja nyumbani mwake, basi tarajia kusikia kile ambacho amekiandaa kwa ajili yako ili uweze kupona, ili uweze kufunguliwa. Na nimesema leo kwamba tutakuwa na maombi ya kumsihi Mungu. Hatujawahi kuyaomba. Kwa nini leo tumsihi Mungu? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa ajabu. Tunaona watu wanavyotaabika, tunaona watu wanavyohangaika na matatizo, wanakimbia huku na kule. Wengine wanataabika kwa sababu ya chakula, njaa inawasumbua, na wengine wanapoteza tumaini walilonalo, wengine wanaacha imani, wengine wanamwacha Yesu, wengine wanaacha hata wazazi wao, wengine wanaacha ndoa zao, wengine wanapelekana mahakamani huko na kule. Ni kwa sababu ya kumzoea Mungu. Na kwa sababu Mungu leo hazoeleki, basi tutaenda kumsihi ili aweze kutujibu kwa njia yake anayopenda. Amen. Nilipokuwa nasoma jinsi gani wenzetu walivyoweza kumsihi Mungu na kwa nini tumsihi Mungu, kuna haki zetu ambazo tunatakiwa aweze kuzitimiza. Unapomsihi Mungu, maana yake kuna haja ulizo nazo ambazo umemuomba lakini bado hujajibiwa. Ndio maana leo tuombe maombi ya kusihi. Kusihi ni kubembeleza, ni kutaka ili Mungu akusikilize. Akikusikiliza maana yake atakujibu, na Mungu yuko tayari kujibu kwa sababu sikio lake si zito ili asikujibu. Mungu hazibi masikio kama wanadamu wanavyoziba masikio, na mkono wake si mfupi usiweze kufikia hapo ulipo ukakugusa. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo huyu baba, na juzi tulisema baba mwenye moyo mzuri, Mungu anayetupenda, na huyu hawezi kutuacha, hawezi kutupungukia, hawezi kuacha kutuponya, hawezi kuacha kutupa mahitaji yetu kila siku. Watu wengi wanasema nimechoka, ninaenda kanisani lakini sipati majibu. Umemzoea Mungu, ndio maana umefika mahali hapo unasema yatosha. Kuna wengine hapo walikuwa wanaimba na wengine wanahubiri redioni, Baba hatuwezi kukuacha. Mlikuwa mnawasikia? Mlikuwa mnawasikia mwasikie? Walifikiri Mungu ni mwemezi. Yaani kosa moja utakalolifanya kuniona mimi Mungu, yaani ndio utapotea kabisa. Na wala usinione mimi ni mkubwa sana, mimi ni mtu wa kawaida tu. Ninakula ugali kama wewe, nina mahitaji kama wewe, ninalala usingizi kama wewe, nimezaa watoto kama wewe. Labda wale ambao mjazaa mtapata na nyie watoto, mtazaa kama mimi. Mungu hazoeleki. Mungu afanyeje?
Kama sisi hatuwezi kuwazoea hata viongozi wa serikali, hata kama mna urafiki au na nasaba, yaani akishaitwa kiongozi kaa mbali naye. Na Biblia inasema tusiwawekee viongozi tumaini wala kuweka tegemeo kwa wanadamu. Kwa hivyo kama sisi tunapokuja kuomba hapa kwa ajili ya hitaji lako, wewe amini kwamba Mungu atatenda. Nimefurahi ushuhuda wa kapo hii moja, haleluya, ya huyo ndugu yetu hapa. Haleluya. Mungu alimponya akatulia, hana makelele. Na wewe tulia, Mungu usimzoee. Tusimzoee nani? Mungu azoeleki. Mwambie tena jirani yako, Mungu azoeleki. Kama mimi nisivyomzoea Mungu, na wewe usimzoee nani? Unajua unaweza ukamzoea Mungu kila siku, unataka wewe kila siku ni kumpigia makelele. Na nimewambia hata watu wa makanisa mengine, niambia mpunguze sana kumpigia Mungu Yani wao wanasema tutaomba mpaka kieleweke. Jamani, Mungu asikii? Kwani ukiomba leo, ukaja Alhamisi ukaomba, Ijumaa ukaomba ukatulia nyumbani, Jumapili ukaja, usimgasi Mungu. Watu wanapenda kumgasi Mungu. Eti wanasema kwa sababu Yesu amesema tusiache kuomba, tusikate tamaa kuomba. Ni kweli tusiache kuomba, tusikate tamaa kuomba. Hajamaanisha kwamba wewe unampigia makelele. Mungu anataka utulivu. Mungu anataka watu wanaoweza kumwamini bila kutumia nguvu. Imani haitumii nguvu. Imani inasubiri, inapasivia. Yaani kila siku unaamini kwamba Mungu yupo na yuko tayari kunipa mahitaji yangu asubuhi, mchana na jioni. Kuna wengine anasema sijui nitakula nini nikitoka kanisani. Nitafanyaje? Hata sadaka sina. Wengine mpaka wanakaa kwenye viti wanaona aibu. Usimzoee Mungu kwa sababu unatoa sadaka. Sadaka sio inayokufanya umuone Mungu. Sadaka ni wajibu wako kumbariki Mungu ili kazi yake iweze kujengwa au kufanyika. Haleluya. Kwa hivyo tunapokuja kwenye nyumba ya Mungu, na wale wote ambao wamekuja kwenye shirika hili la CGRA, Christian Gospel Revival Assembly, sisi tuna maono yetu ya kuufikia ulimwengu kwa njia za kuhubiri Injili, kwa njia ya kutumia redio au kupitia kwenye makanisa na huko mitaani. Lakini hatujinadi kwamba kanisa letu ni kubwa sana. Nasikia wengine akiingia, kanisa letu zuri. Ni kweli kanisa zuri, watu wazuri, lakini Mungu ni mzuri zaidi. Nilikuwa nasoma hapa Biblia na baadaye nitakuombea wakati tunaenda kuomba juu ya wema wa Mungu na jinsi tutakavyoweza kumsihi juu ya yale magumu ambayo tunayapitia. Ukiangalia hali ya hewa ilivyo, kuna maandalizi makubwa ya mvua kubwa sana inaenda kunyesha. Kama ambavyo nilikuwa nimesema mwaka jana kwamba mwaka huu mvua itanyesha kubwa sana. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo simzoee Mungu kwa sababu mwaka jana mvua haikuwepo ukasema yale yale tu anasemaga. Mungu hazoeleki. Tumesema mwaka huu mvua inafanyaje? Itanyesha kubwa sana. Kubwa sana. Kwa hiyo hata madaraja yatavunjika, mengine yatasombwa na maji, nyumba za watu walioko mabondeni zitabomoka kwa sababu mvua itanyesha kwa kiasi kikubwa. Haleluya. Sasa jinsi walivyoweza kumsihi Mungu. Nilisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 6 mstari, Nyakati wa pili sura ya 6 mstari wa tuanzie mstari wa 14. Ikiwa watu wako, anatumia watu wako Israeli, wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosea wewe, kama wakirejea kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi nyumbani humu, basi usikie huko mbinguni, ukasamee dhambi ya watu wako Israeli na kuwarejeza tena katika nchi aliyowapa wao na baba zao.
Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua, kwa sababu wamekukosea wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao uwatesapo, basi usikie huko mbinguni ukasamehe dhambi yao watumwa wako na watu wako Israeli, uwafundishapo njia njema iwapasavyo waiendee, ukawanyeshee mvua nchi yako uliowapa watu wako iwe urithi. Unaona maneno ya watu walionyenyekea mbele za Mungu juu ya yale ambayo wamekutana nayo, juu ya yale yanayowasibu. Hawakuwa na mikakati ile ya kupiga makelele, waliongea na Mungu, walizungumza na Mungu, walimsihi Mungu juu ya matatizo waliokuwa wanakutana nayo. Kanisa lazima tubadilike jinsi ya kumwendea Mungu. Kanisa lazima tubadilike jinsi ya kumuomba Mungu. Mungu haombwi kwa nguvu. Mungu haombwi kwa kupiga mateke, kurusha mikono na kadhalika. Mungu anaombwa kwa kutumia maneno mazuri. Mtu ukitaka akupe chako ni lazima umsii, umbembeleze kwa sababu anacho cha kukupa. Mungu pia anahitaji tumbembeleze, tumsii, tuzungumze lugha ya yale yanayotusibu. Hapa watu walikuwa wanakutana na magumu. Anasema ikiwa watu wangu wamekukosea, wamekutenda uovu, wamekutenda dhambi, wakaja kwenye nyumba hii, wakalikiri jina lako, wakakabili mahali hapa kwa sababu jina lako linatajwa, basi Mungu usikie ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Nataka nikwambie leo Mungu atasikia ukiwa kwenye kiti chake cha enzi. Atasikia kabisa. Yaani maombi yaliyoshindikana miaka nenda rudi, leo unajibiwa. Mimi sikupaki mafuta. Sikuahidi tu kwamba mimi ili unifurahie au shangilie, hapana. Na kuambia kutoka moyoni, na ni sauti hii nimeisikia kwamba tumsii Mungu toka jana. Mungu ananiambia tumsii Mungu kwa ajili ya matatizo ya watu. Watu wamechoka. Hali mbaya ya uchumi. Unafikiri hali mbaya ya uchumi ni kwa sababu gani? Kuna watu wanatenda uovu. Na uovu ni nini? Ni kutokutii sauti yake. Mungu anasema kila siku, wananyamaza. Na watu wengine wanaziba masikio. Ukisema wanasema ah, huyo tumeshamzoea. Mungu azoeleki. Mungu afanyeje? Azoeleki. Mwache Mungu aitwe nani? Mungu. Tumpe nafasi yake katika yale ambayo ni magumu kwetu. Yeye kwake hakuna neno gumu asiloliweza. Mimi naamini ugonjwa wako. Binti hapa mwenye watoto wawili, yule mama kasema nilikuwa na uvimbe sehemu za siri, umepona bila kupakwa mafuta, na wala hatujamnywesha mafuta, wala hatujamwambia kanyaga mafuta, kapona kwa jina la Yesu. Kwa nini tusimwamini Mungu huyu tukanyenyekea? Mungu anafanya mambo makubwa. Watu wengi hawaponi kwa sababu wanahangaika, wanamwacha Mungu, wanaanza kumtafuta Mungu barabarani, kwenye viwanja. Mungu hayupo huko. Mungu yuko mahali ambako jina lake linaitwa, linakiliwa, linatamkwa, linaitwa kila siku. Ukija hapa, mimi nataka nikwambie wewe, siku moja jaribu tu na tatizo lako, uje umkute mlinzi, mwambie nataka kupiga magoti madhabahuni. Hata kama una kesi ya namna gani itaisha. Nakwambia itafanyaje? Itaisha. Kuna siri kubwa ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu kikubwa sana. Ukiangalia walivyokuwa naomba hapa, hatukusikia mikesha, hatukusikia mifungo, hatukusikia watu wanawekewa masharti ya kumuomba Mungu. Wanasema ikiwa, yani wanamkumbusha kama tumemkosea, kama tumekukosea, kama tulimepishana na wewe kwenye njia, kama Mungu tumekutenda dhambi, kama tumeiasi sheria yako, basi Mungu usikie. Mungu yuko tayari kusikia. Haijalishi wewe matatizo mangapi unayo. Matatizo haiwezi kumzuia Mungu asikujibu. Wala shida ulizonazo haziwezi kumzuia Mungu asifanyeje? Asikujibu. Na maisha yako pengine sio mazuri sana, na watu hawakupendi kwa sababu ya tabia yako, lakini nataka nikuambie, pamoja na tabia yako na watu hawakupendi, lakini Mungu anakupenda. Watu watakuchukia, lakini Mungu anakupenda. Atakutengeneza uwe chombo chake chenye faida. Haleluya, chenye manufaa. Kwa hivyo leo tutamsihi Mungu ili aweze kutubadilishia njia.
Kama kuna njia ambazo tunaziendea ambazo sio sahihi, basi Mungu azinyooshe na ayanyoshe mapito yetu, ili mwezi unaokuja tuzione nguvu na uweza wake. Tunaomba maombi ya leo kama maandalizi ya maombi ya kabla. Maana yake kunaweza kutokea mambo. Mvua wamesema mwezi wa 10, mvua itaanza kunyesha mwezi wa 9. Mvua itaanza kunyesha mwezi wa Sasa tuone kama Mungu hajajibu mvua itanyesha. Ile ya kwao wanasema itanyesha mwezi wa 10, ya kwetu itaanza kunyesha mwezi wa 9. Na itanyesha kweli mvua, ili muamini kwamba tunaye Mungu anayefanya na anayejibu. Anatusikia kwa sababu sisi hatutabiri anga. Tunasema kwa sababu tumesikia kwamba Mungu ataleta mvua, ili Mungu atupe chakula tule tushibe na tumshukuru Mungu kwa sababu yeye anapenda tushibe. Haleluya. Ule mstari wa 28, ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewahusuru katika nchi ya miji yao, au kiwepo msiba wowote au uwele wowote, yoyote atakayoyaomba na kusihi mtu huyu awaye yote, au watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu pigo lake mwenyewe na msiba wake mwenyewe, akainyoshe mkono nyumba hii. Hapa walikuwa wako kwenye hekalu wanaomba wakimsihi Mungu juu ya mapigo ya watu. Taifa limeingia njaa, magonjwa ya tauni kama mlivyosikia corona. Si tulisimama hapa tukaikataa corona, ilitoweka. Kuna watu mimi niliwaambia wanasababishaga matukio, na matukio yote wanayoyatengeneza ni kwa sababu wamelenga faida. Hakuna tukio ambalo mwanadamu analitengeneza kama halina faida nyuma yake. Kwa hivyo tulisimama hapa tukakataa. Amen. Leo tutamsihi Mungu juu ya yale yanayoendelea kwenye nchi. Tutamsihi Mungu juu ya yale yanayoendelea ndani ya kanisa. Tutamsihi Mungu yanayoendelea kwenye maisha yetu, ili Mungu atufanye kuwa tunu juu ya nchi hii. Popote utakapokwenda waseme hakika Mungu uliye naye sio wa kawaida. Wamuone Mungu kwenye maisha yako kwa sababu ya tabia njema ulionayo, uungwana ulionao, upendo ulionao kwa watu wengine, na jinsi unavyoweza kutamani kuona wenzako na wao wanabadilika. Kwa hiyo tumsihi Mungu leo atupe nguvu. Juma ngapi? Alhamisi tuliomba Mungu aamshe vipawa tulivyo navyo. Amen. Na kweli vimeamka vipawa. Wewe unaweza ukasema mbona sioni, lakini kipawa unatakiwa wewe uchukue hatua kwamba ninataka kukitumia sasa ili kiniletee faida, na pia kije kisaidie watu wanaokuzunguka na watu wengine na wengine na wengine, kwa kupitia mtu mmoja ambaye ni wewe, ambaye Mungu amekusamehe na ndio maana amekuokoa na umekuja kwenye ibada hii. Usiondoke ukiwa mtupu, utaondoka ukiwa na majibu yako, kwa sababu Mungu wetu hawezi kukuita alafu ukaitika ukaondoka ukiwa mikono mitupu. Haleluya. Amesema ikiwa nchi imeingia njaa, kama nchi ikiingia njaa, anamuuliza Mungu, huko ni kusii. Haleluya. Leo nchi yetu ina njaa kwa mbali kidogo. Kwa nini? Kuna makosa ambayo watu wanayafanya, nchi inaingia wapi? Kwenye njaa. Hata kwenye familia kukiwepo na tatizo au matatizo yametengenezwa na mtu mmoja anaweza akasababisha matatizo hayo, familia ikaingia kwenye migogoro, familia ikaingia kwenye tabu na njaa kwa sababu ya mtu mmoja kutokutii. Amen. Tukisoma habari za Yona, Yona Mungu alimwambia aende wapi? Ninawi, akahubiri Injili ili watu wa Ninawi waokoke wamgeukie Mungu. Yeye akaenda Tarshishi kufanya biashara. Kwa hivyo watu wote waliokuwa kwenye merikebu waliodandia walipoteza mizigo yao, Walipoteza mali zao na wengine pengine wangekufa, ilibidi wamtoe wamtupe nje, ndipo merikebu ikatulia. Kwa hiyo kuna wakina Yona wengi ambao tunao humu ndani, lakini lazima tumsihi Mungu, tusiwatupe wao, wao wajitumbukize, waseme jamani, sisi tuko tayari, mtutupe tu baharini, tunamezwa na nyangumi. Na walipomezwa na nyangumi wakaenda huko Ninawi wakahubiri kwa siku 3 wakiwa kwenye tumbo la nyangumi. Mungu njia zake hazitafutikaniki na akili zake hazichunguziki. Maneno haya yanayozungumza utashangaa yanakuhusu wewe. Na hapa ninapozungumza nazungumza na mtu mmoja ambaye anasikia sauti hii. Haleluya. Tusiwe wakaidi wala tusiwe waasi. Ukaidi ni mbaya. Yaani hizo ndizo dhambi ambazo Mungu anazichukia. Ukiona mtu, kwa lugha ya Kiingereza kuna lugha inaitwa rude, yaani mtu ni mtu ambaye ni mkaidi, hata ukimwambia kitu hasikii. Ni kama akili yake imepinda au dishi linayumba. Na tuna watu wengi madishi yanayumba. Ndio maana juzi tulikuwa na somo linasema data zikizima huwezi kupata mtandao. Ni kweli ni sio kweli? Sasa tunataka madishi yayumbe au yakae sawa? Yatoe chenga, yatoe mchenga chenga? Yakae sawa, yatoe clear. Maana yake ni mawasiliano kati yetu na Mungu. Tunapokuwa na mawasiliano yetu na Mungu mazuri, ni rahisi hata ukaomba maombi machache Mungu akakujibu. Ndio maana wenzetu kwa sababu madishi yanayumba, wana maombi ya siku 40 kila siku, Mungu, Mungu, Mungu. Usimpigie Mungu kelele kwa sababu hazoeleki. Tuombe Mungu kwa kiasi, tukiongozwa na Roho Mtakatifu, ili tujue kile tunachokipeleka mbele zake. Sio kila siku wewe unapeleka maombi ya mahitaji yako. Haleluya. Ule mstari wa 30, basi usikie huko mbinguni ukaapo, ukasamehe, ukampatilize kila mtu kwa kadiri ya njia zake zote, wewe umjuae moyo, maana wewe peke yako ndiwe uijuae mioyo ya wanadamu, ili wakuche wewe, waziendee njia zako siku zote watakazoishi katika nchi uliowapa baba zetu. Haya ni maombi yaliyoombwa kwenye nyumba ya Mungu kumkumbusha juu ya hali yao, juu ya mapito yao, juu ya magumu yao walioyapitia. Na sisi leo lazima tumkumbushe Mungu, tumkumbushe na kumsihi juu ya yale magumu tunayopitia. Haleluya. Watu wameenda sehemu mbalimbali kutafuta majibu yao, wanayaacha majibu yao Kahama. Watu wanaenda Dar es Salaam kutafuta majibu yao, wanayaacha Kahama. Kahama kuna majibu jamani, nawaambia hivi, Kahama kuna majibu yenu, ila hamjajua kwamba kuna majibu yenu. Mwanamke asiyetulia kwenye ndoa, narudia, mwanamke yeyote asiyetulia kwenye ndoa yake huwa anaishia kuolewa olewa na kuzaazaa, na anakosa hata baba mmoja wa kulea watoto wake. Uishia huko kusikojulikana. Tuna baba mmoja anaitwa Yesu, na huyu Yesu lazima tumtii, tumuheshimu, hata kama unapitia magumu, acha. Kwani mume wako akifilisika amepungukiwa kuwa mwanaume? Eti kwani Mungu anafilisika? Mliwahi kusikia Yesu amefilisika? Ninyi ndio mnasababisha mambo yasiwafikie, baraka zisiwafikie, kwa sababu hamtaki kutulia kwenye ndoa. Hii ni ndoa. Wewe unafikiri kuokoka maana yake nini? Unaacha vyote unamfuata mwanaume anaitwa Yesu. Hamtaki eti. Hamtaki kuolewa na Yesu. Sisi ni wake za Yesu. Na ndivyo Biblia inasema. Usipotulia kwenye ndoa unafikiri utahudumiwa? Ni lazima utulie, hata kama kuna magumu unapitia, kaa utulie. Uone kama mume wako hata kukumbuka. Uone kama makelele yataendelea. Sisi tuliotulia kwenye ndoa, sisi tunaendelea kuishi vizuri. Haleluya. Na mimi siishi kwa sababu nina pesa, no. Ninaishi kwa sababu ya tumaini nililonalo kwake. Haleluya. Mimi naishi kwa sababu ya tumaini.
Siishi kwa sababu nina pesa, nina kazi. Kama ni kufanya kazi, shafanya kazi. Kama ni biashara, shafanya. Ninajua faida iliyopo kwenye kushikamana, kwenye kuambatana na huyu baba ambaye yeye amenifanya kuwa wa kwake. Wewe ni wa kwake, lazima ukae kwenye agano hili. Hili ni agano la ndoa. Sijui mnanielewa. Agano la nini? Mwanamke kama ukiongea ongea na mume wako vibaya, unafikiri ataja kukupiga makofi? Nakuuliza, ukikaa ovyo ovyo unaanza kumjibujibu, utakaa? Hatakuwasha. Kaa vizuri kwenye ndoa hii. Hii ni ndoa, sema hii ni ndoa. Na huwezi kumzoea hata mume wako. Unaweza ukamzoea mume wako? Nauliza, nyewe wakina mama mliolewa, mnaweza kuzoea waume zenu? Mume wako anazoeleka? Nauliza, tuchukue mfano tu. Mume wako anazoeleka? Hata kama anakupenda kiasi gani, usimzoee mume wako. Usimzoee kiongozi wako. Usimzoee Mungu wako. Wewe mpende tu Mungu wako, mheshimu tu Mungu wako. Msii ili afanye mambo ambayo hujayaona, haki yako ambayo hujapewa. Leo tutamsii kwa sababu hatutaki kumzoea Mungu. Tunataka Mungu mwenyewe ajitukuze juu ya majibu yetu, juu ya mahitaji tulionayo. Kanisa leo limepoteza mwelekeo. Kwa sababu gani? Watu wamemfanya Mungu shemeji yao. Wamemfanya Mungu shemeji. Shemeji unaweza ukamtania ukamgusa hata kwenye tako, lakini Mungu unaweza ukamzoea. Shemeji yako anaweza akakutania, anaitwa shemeji kula. Na mnafahamu eti Mungu tusimfanye mashemeji, sio shemeji yetu. Mungu ni Mungu mwenye enzi na utukufu wake. Hata na mgeni naye, mstari wa 32, asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli, atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako kuu, na mkono wako ulio hodari, na mkono wako ulionyooshwa, hao watakapokuja na kuomba wakielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni toka makao yako, makaoni mwako, ukatende yote atakayokuomba huyo mgeni. Fikiria, hata wageni wanaokwenda Israeli kipindi kile kabla Yesu hajaja duniani, walikuwa wanaenda kule wanapokea majibu yao. Hata wageni wanaokuja hapa wanapokea majibu yao, kwa sababu wamekuja kulitaja jina la Mungu aliyejenga madhabahu hii. Amen. Kwa hivyo Mungu wa madhabahu hii ukimuomba kwa kumaanisha, atakujibu sawasawa na haja ya moyo wako. Na Mungu kwa sababu ya mapenzi yake, umetoa huko kwa gharama yako, umekuja hapa, atakusikia hata kama una magumu ya kupitiliza. Na kwake hakuna neno lolote linaloweza kumshinda, atafanya. Bwana atafanya njia. Kuna wimbo anasema Bwana atafanya njia. Sijui mwimbaji alienda wapi, alikuwa na sauti kama mbaya kama ya Mwemezi. Atafanya nini? Tumsii afanye njia. Watoto wetu wanakaribia kwenda vyuo vikuu sasa. Hatujajua kama serikali itatoa mikopo, lakini tukiomba hapa watoto wetu watapata bomu. Ila ngoja niwaambie, tulikuwa na maombi ya wanafunzi Jumamosi ile, na sikuona wanafunzi, walikuja wachache. Hata wazazi wao hawakuja wenye wanafunzi. Wiki iliyopita wanafunzi wanaojitolea hapo halmashauri, umetoa chuo kikuu cha Dar es Salaam kule DIT. Ilikuwa DIT, sijui usafirishaji, nafikiri DIT. Wanajitolea pale, si wamekuja grupu. Sasa kwenye grupu moja kuna kijana mmoja na binti wamependana. Binti kamkorofisha, kamsaliti, si unajua usaliti. Kijana kaamua kujitundika, kaandika barua kwamba binti anaitwa S, sitaki nimtaje, mimi nimeamua kujiondoa duniani kwa sababu binti amenisaliti. Kabinti tu kadogo kazuri zuri, kana majini. Kwa sababu ukipenda jini lazima ujinyonge tu.
Tulitoka kuombea wanafunzi wiki iliyopita. Wiki hiyo hiyo kijana amejitundika kwa sababu watu wamekataa kusikia kuja kuwaleta wanafunzi wao. Na wakati ninapotangaza nikasema, jamani, wanafunzi wengi wanajinyonga. Unajua utapataje ushuhuda? Unapokataa kutii, lazima jambo litokee ili uthibitishe kwamba mtu wa Mungu aliongea. Sijui mnanisikia? Wamemzika hapo Nyasubi. Wazazi wake wanaulizwa kijana amekufa kwa sababu gani? Wakagugumia. Mchungaji kawaangalia, mwinjilisi kawapasha. Kaambia, nyi wazazi mnalea maovu, watoto wenu hamtaki kuwaleta madhabahuni. Sasa si tunazika tu kama kawaida. Mungu atusaidie. Tunaposema tuwaombee wanafunzi, tumaanishe kuwaombea nini? Huko vyuoni kuna matatizo, kuna maroho. Kijana wa watu mdogo tu kajinyonga, na ndio alikuwa anakaribia kumaliza, kisa mapenzi. Bomu kalila limeisha, amemuonga Salma. Na serikali inawapa bomu la 500, 500,000 kwa ajili ya chakula miezi mitatu. Kijana nafikiri zote kahonga, zimeisha. Mnafanyaje sasa? Kesha nisaliti. Kitanzi. Duniani tunayo dhiki, lakini tujipe moyo kwa sababu Mungu amesema tumsii naye atasikia. Amen. Kama tunaposema tuombee wanafunzi, tuombee. Na watoto wenu mwe mnawawekea mikono hata kama wako mbali. Watamke, leta majina yao hapa, weka majina yao hapa kwenye madhabahu, hakikisha mtoto wako anapata ulinzi ambao tunaupata sisi hapa. Amen. Haleluya. Kwa hivyo imethibitika kwamba watu wengi waliokunywa mafuta, waliokanyaga mafuta, wengi wanaumwa, wengine wamekufa. Mimi na ushahidi mwingi tu wa watu ambao wameathirika. Sasa kwa sababu ya watu kutokusikia, na sisi tunasema na wengine wanaanza kutufiolea, sawa. Mimi ni bora niseme, nipige kelele, wanaonisema vibaya waendelee kusema, lakini mimi nitaendelea kusema fitina kwangu mwiko, kwa sababu ninawapenda watu wa Kahama na Watanzania nawapenda, ili watu hao wasije wakaingia kwenye migogoro au matatizo wakaanza kumnungunikia Mungu. Amen. Kwa hivyo tunaona hata wageni waliokuwa wakienda kule kwenye nyumba ya Mungu, kwenye jengo la hekalu kabla halijabomolewa, walikuwa wanajibiwa. Leo wageni wanaokuja kutoka vijiji mbalimbali wanakuja hapa. Tumeombea watu wa kutoka Arusha, Dar es Salaam, sijui wapi na wapi, wamepona. Bwana Yesu asifiwe. Mstari niliishia hapo. Ili watu wote wa dunia wapate kulijua jina lako na kukucha wewe kama watu wako Israeli, tena wajue ya kuwa nyumba hii niliyoijenga imeitwa kwa jina lako. Huyo ni Suleimani, ndiye aliyejenga lile hekalu ambalo lilibomolewa na Warumi wakati wa vita. Amen. Wajue kwamba jina lake Mungu linatajwa wapi? Hapa. Kwa hiyo wajibiwe na wao. Kila mtu ajibiwe, awe mtoto anajibiwa. Jana hapa nilikuwa kwenye Sunday school. Napenda sana mimi watoto. Na kwa sababu nawapenda watoto, huwa napenda sana kuwahoji. Watoto waliokuwa na kojoo wamepona. Waliokuwa na dokoa jana walishuhudia. Waliokuwa na kojoa vitandani wamepona. Waliokuwa vidokozi wameacha kudokoa. Hivi wewe ukiwa na mtoto ambaye ametulia nyumbani adokoi dokoi mboga, utaacha kumpenda? Haya, mtoto asiyesumbua, akienda shule unapata sifa njema, analeta matokeo mazuri, unajisikiaje wewe? Haya, amefaulu mtihani wa form 6 kuingia chuo kikuu, amepata distinction division 1 nzuri ya 3 ya 4. Wewe unajisikiaje pale nyumbani? Si unajua umezaa mtoto mzuri, si ndio? Na utamuombea na kumtakia mema, useme aje awe kiongozi. Haleluya. Adui hawezi kumkamata huyo mtoto kwa sababu kila siku unamuombea. Unamsihi Mungu kwa ajili ya mtoto wako.
Na kama mtoto wako leo amepona, endelea kumuombea, usikate tamaa kwamba sasa ameshapona basi imeisha. Hapa sio kwa mganga. Kwa mganga watu hawarudiga. Maana wanapewa masharti kuoga barabarani, wanaoga, imeisha. Unaenda kwa mganga mwingine anakupa masharti mengine, imeisha. Lakini ukishaingia kwenye kanisa la Mungu unafanywa kuwa mtu